أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu waombolezaji, ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad, ndugu zangu wapenzi wa Ahlul Bait, ndugu zangu wapenzi wa masharifu, ndugu zangu wapenzi wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inni la ara al-mauta illa sa'ada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama. Al-Imam al-Hussein na tukio la Karbala amejaa mafunzo, na tukio lenyewe limejaa mafunzo, na mafunzo ya Karbala ni mengi mno. Kila nyanja Karbala imekava. Lakini moja ya mambo ambayo mwenyewe al-Imam al-Husaini ameyazungumza kwa nguvu kubwa, ukijaribu kusoma thaura yake na mapinduzi yake na mambo yake aliyoyatenda, moja utapata ni kung'ang'ania kwake na maelekezo yake mazito kuhusu kupambana na ufisadi na uharibifu. Katika mazungumzo aliyoyasema, anatamka anasema, inni la ara almauta illa saada, mimi naona potolea mbali nife, wal hayata ma'a dhalimina illa barama, lakini nisiishi katika jamii ambayo inagubikwa ni dhulma, lakini nisiishi katika jamii ambayo inagubikwa ni ufisadi, nisiishi katika jamii ambayo inagubikwa ni uharibifu. Kwa hivyo moja ya somo kubwa na somo muhimu ambalo Abi Abdillahi al-Husain amekufa kwa ajili yake ni kupambana na aina zote za ufisadi. Kila kitu kinachoitwa ufisadi, hicho kwa mpenzi wa al-Imam al-Husaini ni marufuku. Iwe ni ufisadi wa kiakhlaq, ni ufisadi wa kimaadili, ambao leo katika jamii yetu moja ya changamoto kubwa tunayokumbana nayo ni changamoto ya maadili, ni changamoto ya tabia njema, ni changamoto ya malezi mazuri, ni changamoto ya adabu na akhlaqi katika jamii yetu. Na hizo zote ni aina za ufisadi, hizo zote ni aina za uharibifu. Kwa hivyo Abi Abdillahi al-Husain alikuwa tayari afe katika ardhi ya Karbala, na akafa kweli, yeye na watoto wake wadogo. Moja ya malengo makubwa ni kuhakikisha aina zote za ufisadi zinasambaratika katika jamii, iwe ni ngazi ya kimaadili, iwe ni ngazi ya kimtaa, iwe ni ngazi ya kitaifa, kuwe kitu kinachoitwa uharibifu upande wa maadili na upande wa mambo mengine umesambaratika. Siku hii ya leo, Maulaya ya Abi Abdillahi al-Hussein, tumetoka katika matembezi haya katika jua kali na kutembea mwendo mrefu. Malengo makubwa ni kutaka kukuambia kwamba malengo uliyotoka kwa ajili yake ya kupinga ufisadi, ya kuhakikisha maadili mema, watoto wetu wanaeleleka kwenye maadili mazuri, jamii yetu inakuwa ni jamii ya watu waliokuwa safi na salama. Tunakuahidi ya Aba Abdillahi al-Hussein, tutaendelea kusimamia maadili mema, tutaendelea kuwa ni watu wazuri, tutaendelea kupambana na aina zote za dhuluma, iwe ni katika familia zetu, iwe ni katika mitaa yetu, iwe ni katika jamii yetu, iwe ni katika taifa letu, iwe ni dunia kwa ujumla. Matembezi haya na huzuni hii ni kukuunga mkono, kukuambia kwamba hauko pamoja katika kupambana na dhulma, katika kupambana na ufisadi. Labbaika ya Hussein. Naam, labbaika ya Hussein, ya Aba Abdillahi al-Hussein. Katika ardhi ya Karbala ulipigania jambo la uhuru, ukamwambia Al-Hur ibn Yazid ar-Riyahi, anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, wewe ni huru kama alivyokuita mama yako jina lako kuwa ni huru. Abi Abdillahi al-Hussein aliweza kutetewa ni huru al-Hur kwa sababu ya uhuru waliokuwa nao. Al-Hur ibn Yazid ar-Riyahi alikuwa ameahidiwa utawala wa Rai, ameahidiwa kwamba atakuwa mtawala, kwamba atakuwa kiongozi, atakuwa na nafasi, lakini akajipata kwa sababu ya uhuru waliokuwa nao kwamba hapa nilipo mimi kama nitampiga vita Hussein, la akhtaru min aljannati shay'a, mimi hapa sichagui pepo, hapa ninakwenda motoni. Kwa hivyo uhuru aliyokuwa nao Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi ukamfanya uhuru huo aache utawala dhalimu uliokuwepo, akajiunga na jeshi la Abi Abdillahi al-Husayn na akafa mbele ya al-Imam al-Husayn. Kwa nini? Kwa sababu ya uhuru aliyokuwa nao. Ndugu zangu wapendwa, Hussein amekufa kwa sababu ya kutetea wewe mwanadamu uwe huru. Unapokuwa huru utaweza kumwacha shetani na ukamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huru utaweza kumwacha shetani na ukamfuata Mtume Muhammad, ukawafuata Ahlul Baiti kwa sababu uko huru. Na hata alipokuja Mtume mwenyewe ameeneza Uislamu kwa uhuru, hakueneza Uislamu kwa kuwalazimisha watu. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Haya ndiyo yalikuwa mafunzo ya Mtume Muhammad. Kipindi cha al-Imam al-Hussein, uhuru wa kuchagua dini ulikosekana, uhuru wa kuzungumza ulikosekana, uhuru wa kutamka ulikuwa haupo. Akatoka Abi Abdillahi al-Hussein akenda akauawa, yeye na watoto wake, yeye na familia yake, yeye na watu na watoto wadogo, yeye na akina mama. Akina mama wakakamatwa mateka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutetea uhuru. Ni darsa muhimu kwetu kwamba tendo la kuwa huru litakufanya usome, tendo la kuwa huru litakufanya uchague kipi kizuri, tendo la kuwa huru litakuondoa kwenye kumkosea Mungu, tendo la kuwa huru litakufanya mabeberu wanapokuja na siasa zao na mitazamo yao tutaweza kuipinga na kuirudisha.
Tutakapokuwa huru kifikra, si kila fikra tutakayopewa tutaibeba. Tutakuwa tunafikiria nje ya boksi na wala sio ndani ya boksi. Aba Abdillahi al-Husayn, leo tumekusanyika siku ambayo ulisimama ukasema hal min nasirin yansuruna, je, yuko mtu ambaye anaweza kutusaidia? Sisi hapa Kigogo tunakuahidi kwamba tutakusaidia, na moja tutaifunza jamii yetu iwe ni jamii ya watu wanaofikiria kwa uhuru, ya watu wanaotazama kwa uhuru, ya watu ambao wana maamuzi yao katika mambo yao. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Ya Aba Abdillahi al-Hussein, katika jambo ambalo umetusomesha katika ardhi ya Karbala na katika msafara wako wa Karbala ni ushujaa. Umeonyesha ushujaa wa hali ya juu, hukukubaliana na watu ambao malengo yao ilikuwa ni kuipotosha jamii, uliwapinga. Hukukubaliana na fikra zozote ambazo ni kinyume na fikra za Uislamu na maelekezo ya Mtume Muhammad. Ukatamka maneno waziwazi, wa asiru ala tariqati jaddi wa abi, nataka kufuata mwenendo wa babu na baba yangu. Ulikokoteza ukasema Uislamu uliopo umechakachuliwa, nataka nirudishe Uislamu sahihi, Uislamu ambao unasomesha umoja, Uislamu ambao unasomesha mshikamano, Uislamu ambao unasomesha kupendana. Nataka nirudishe Uislamu huo. Na hilo ya Aba Abdillahi al-Hussein umelisema kwa sababu ulikuwa ni shujaa. Na ushujaa wa bwana huyu, bwana mkubwa huyu tunaosoma katika sehemu nyingi, moja ni sehemu hiyo, moja ni upande huo. Lakini alipoambiwa ya kwamba wewe lazima umpe bai'a Yazid wa ila utauawa, akatamka maneno ambayo historia haitoyasahau: abil mauti tukhawifuni wa hal ya'du min bikum alkhutab an taqtuluni ma adri ma aqulu lak walakin aqulu kama qala akhu al-Aws libni ammih saamdi wama bilmauti arun ala alfata idha ma nawa khayran wajahada muslima wawasa rijalan salihin binafsihi وخالف مثبورا وفارق مجرما فإن عشت لم أندم وإن مت لم ألم كفى بك ذلا أن تعيش وترغما. لبيك يا حسين،
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Ya Aba Abdillah, umetufunza kwamba katika kutamka neno la haki, katika kuizungumza haki na kuifuata haki, wewe ulikuwa shujaa, ulikuwa na msimamo, ulikuwa huteteruki, ulikuwa huendi kinyume. Muda wa kuwa hii ni haki basi ni haki, na ulikuwa uko tayari kufa. Ukasema hivi, mnanitishia na kufa? Kwani kuna jingine ambalo mnaweza kulifanya isipokuwa kufa? Mimi nitaendelea na fikra zangu hizi na kupigania uhuru wa watu na kuondoa ufisadi na kuondoa dhulma na kufunza umoja na kufunza mshikamano, na wala kwangu hili sio aibu, ndiyo sawasawa. Na nikifa katika hili nakufa nikiwa mtu mwema na nakufa nikiwa katika njia sahihi. Aba Abdillahi al-Hussein, katika ulimwengu wa leo ambapo ushujaa umekosekana, sisi tunakuahidi hatutokubali hata kidogo tutishiwe kufa ni Yazidi wa zama hizi. Hatutokubali kufa ni Yazidi ambaye atakuja kutuambia acheni kulingania umoja wa Waislamu, acheni kulingania umoja wa dini zote, acheni kulingania kupendana, acheni kulingania amani. Tunakuahidi ya Aba Abdillah, Uislamu huo ulioueneza na ushujaa uliokuwa nao mpaka ukawa uko tayari kufa. Ndiyo ushujaa tuliokuwa nao. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Lakini mwisho, Maulaya Aba Abdillahi al-Hussein, ulipotoka kuelekea Karbala, ulimwambia ndugu yako Muhammad ibn al-Hanafiya, ukamwambia ya kwamba innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, mimi natoka kwa ajili ya kutengeneza jamii ya babu yangu. Jamii ya babu yangu imeharibika, jamii ya babu yangu imekosa mengi, lakini moja katika jambo ambalo jamii yangu imelikosa, kumekosekana umoja, kumekosekana amani, kumekosekana upendo, kumekosekana mshikamano. Kwa hivyo Husaini akatoka kwa ajili ya kutengeneza, ya kurudisha amani hiyo, ya kurudisha mshikamano huo, ya kurudisha upendo huo, ya Aba Abdillahi al-Hussein. Na sisi katika matembezi haya ya leo ambayo ni matembezi yanayoonyesha umoja, ni matembezi yanayoonyesha upendo, ni matembezi ambayo vile vile yamebeba picha ya amani na sura ya amani na mshikamano, kwenye kipindi hiki ambacho dunia kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla ina tatizo na maradhi makubwa ya korona. Tumevaa barakoa kuonyesha umuhimu wa kuvaa barakoa kama wanavyoshauri wataalamu, lakini vile vile tumejitahidi kuchukua tahadhari zote kwa sababu ni moja ya mafunzo ya islaha kutengeneza kwenye kipindi hiki. Ningeomba kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho, madaktari wanavyotushauri kuvaa barakoa, kuosha mikono mara kwa mara na maji tiririka, hususan na sabuni, na yale yote yanayoshauriwa, kukaa masafa ya mbali, lakini mikusanyiko ambayo haina sababu isikusanyikiwe. Haya yote ni mambo muhimu na haya yote yataleta amani, na ndiyo sababu ya Husaini kusema innama kharajtu litalabi lislah. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya masiku haya ambayo mmekaa mkiomboleza msiba wa al-Imam al-Hussein, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa ajili ya msiba huu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote tulioshiriki katika matembezi haya ya amani, Mwenyezi Mungu aondoe changamoto tulizokuwa nazo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote aliyeshiriki kwenye matembezi haya na ana tatizo la sukari, ana tatizo la presha, ana aina zote za maradhi kwenye mwili wake, kwa baraka ya kilio cha al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Lakini ya Rabbi, tunakuomba vile vile maradhi haya ya korona uyaondoe katika mitaa yetu, uyaondoe katika majumba yetu, uiondoe katika nchi yetu, uyaweke mbali na sisi, na wala yasitawale na wala yasisogee. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, hali zetu za uchumi zimekuwa ni mbaya. Waliohudhuria matembezi haya, kila aliyekuwa na changamoto ya maisha, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu mpe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya